Mitandao yetu yote ya kijamii at TV47. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Familia moja katika eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, inaomboleza vifo vya wasichana wawili wenye umri wa miaka 13 na 7 waliokumbwa na mauti baada ya kuzama kwenye bwawa la kuogelea saa chache tu baada ya kuwasili kutoka Nairobi kwa mapumziko ya likizo. Kwa majonzi, familia hiyo imelaumu usimamizi wa jengo walilokuwa wakikaa kwa uzembe, ikidai kuwa licha ya kuwepo kwa bwawa hilo hakukuwa na walinzi wa maji, vizuizi vya usalama wala hatua zozote za kuwalinda watoto wanaoishi katika eneo hilo. Kamishna wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Nur, amethibitisha kuwa vyombo vya usalama vimeanzisha uchunguzi ili kubaini mazingira ya tukio hilo, huku akiahidi kuwa watakaobainika kuzembea watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Na kila swimming pool inahitaji watu ambayo wanahusika na kuangalia hali ya watoto.
Leo tumepoteza wasichana wawili wengine. Je, kesho itaendelea ama itasimama? Tunataka sheria ichukuliwe kabisa, hatua kabisa ichukuliwe. Wanasheria wachukue hatua kabisa kwa hii watu ambayo wanatafuta pesa kwa njia ya rahisi, hawataki kutumia sheria vile inatakikana.
Okay, I will urge the county government to inspect each and every construction going on within the county. Basically, because this is just a rampant issue which keeps on repeating on itself, especially at what's called Buxton Point. We lost a child, and here right now we are losing two children.
Lazima kuwe na safety procedure kwa sababu wengine hata hiyo maandishi wanaandika hapo mtu hawezi ona, pengine mtu hata na macho hawezi ya kusoma hiyo maandishi. So ni jukumu la hiyo apartment kuona kwamba all apartments Mombasa kuweka safety measures for their customers, wale especially wako na BNB. Na pia ningesema tu ya kwamba kama serikali, watu wa DCI walikuwa huko, watu wa Occupation and Safety Department pia walikuja huko kuandika report.